Tifa Media.
Everywhere.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Pakaya Hotel. Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali vikiwemo vya kimataifa, yani continental foods, vyakula vya Kitanzania. Pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako.
Nikisema GN, GN ina maana ni government notice au ni tangazo la serikali kuutangaza ule msitu uwe msitu wa hifadhi. Na ndani ya lile tangazo la serikali ndiko ambako utapata mwanzo wa msitu na mwisho wa msitu, kwa sababu kunakuwa na zile coordinates zinazoonyesha huu msitu mpaka wake labda ukoje, na ramani lazima itakuwa pale kwamba huu msitu unaanzia wapi na utaishia wapi, na vielelezo kwamba huu msitu hapa unakoanzia kuna nini na huku unako kuna nini au umezungukwa na nini. Yaani lazima kuna maelezo ya kutosha kwamba huu msitu ni msitu wa hifadhi na una ukubwa gani na umeanzia wapi au umeishia wapi. Eneo la Kazimzumbwi ni sugu kwa uvamizi, na hasa uvamizi kwa ajili ya makazi na uvamizi kwa ajili ya kilimo. Ni eneo sugu. Misitu mingine ya hifadhi, msitu wa Ruvu Kusini pia ambao kiasi kikubwa huko Kisarawe na kiasi kidogo huko Kibaha, na wenyewe pia ni sugu kwa ajili ya uvamizi, lakini unavamiwa sana na wananchi, sio kwa ajili ya makazi. Wenyewe unavamiwa na wavamizi wadogo wadogo kwa ajili ya uvunaji wa miti, kwa ajili ya utengenezaji wa mkaa. Msitu mwingine ambao unavamiwa ni msitu wa Masanganya. Huo pia uko kiasi fulani huko Kisarawe, kiasi kingine huko Mkuranga. Ule umevamiwa na wafugaji. Tuna uvamizi mdogo kwenye misitu ya mikoko pia. Misitu ya mikoko ambayo iko baharini na yenyewe inavamiwa. Kuna wavunaji haramu wanaovuna nguzo na kuna wavunaji wanaovuna mbao kwa upande wa Rufiji kule delta ya Rufiji. Alafu tuna uvamizi sasa hivi pia wa mifugo. Mifugo pia inaingia delta. Tuna changamoto nyingine tunaita upungufu wa utashi kisiasa, kwamba viongozi wanatakiwa kuwa na sisi tunapofanya kazi za hifadhi. Viongozi wa kisiasa wanatakiwa waelewe kwamba tunatekeleza hili kwa ajili ya maslahi ya nchi, kwamba tunahifadhi kwa ajili ya faida yetu sisi wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo watusaidie katika kuweka vizuri miundombinu, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba kwenye misitu na kwenye ufugaji wa nyuki nako kunaongeza pato la taifa, kunaongeza ajira kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo wanasiasa wanatakiwa waelewe, wasituache tunakwenda peke yetu au tunasimamia sheria peke yetu, lakini tukifanya pamoja sisi na wao, na wao wakawa karibu na sisi kutusaidia katika kutekeleza zile sheria za hifadhi, basi hapo tutaona mafanikio. Serikali itusaidie katika kuimarisha ile miundombinu iliyoko kule, itusaidie pia katika kutatua migogoro mbalimbali ambayo iko katika mipaka na iko katika uvamizi mbalimbali. Ikitusaidia, nadhani hapo tutapata mafanikio ambayo ni mazuri katika nchi. Tuna changamoto Ya vijiji vingi kutokuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Katika changamoto hii Wakala wa Huduma za Misitu umeiona vijiji vingi katika kanda yetu ya mashariki vinavyozunguka misitu yetu ya hifadhi havina mipango ya matumizi bora ya ardhi. Ile mipango ya matumizi bora ya ardhi ndio inarahisisha au inasaidia maeneo ya hifadhi kutunzwa inavyostahiki. Kwa hiyo kwenye changamoto hii Wakala wa Huduma za Misitu imeiona na tayari.